Rais wa Iran Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo na wengine wamepatikana wakiwa wamekufa katika eneo la ajali ya helikopta kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali. Rais alikuwa na umri wa miaka 63. Vyombo vya habari vya serikali havikutoa sababu ya haraka za ajali hiyo. Watu wote 9 waliokuwa kwenye helikopta hiyo walifariki wakati ilipoanguka katika jimbo la kaskazini magharibi mwa Azerbaijan la Iran. Rais na waziri wa mambo ya nje Amir Abdollahian walikuwa wakisafiri kurudi kutoka katika mkutano wa rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev. Helikopta hiyo ilitoweka kwenye rada Jumapili mchana. Shirika la habari la nchini Iran Mehr nalo limeripoti kwamba rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ibrahim Raisi alipata ajali akiwahudumia na kutekeleza wajibu wake kwa ajili ya watu wa Iran na amekufa kishahidi. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti kwamba hapakuwa na mtu yeyote aliyenusurika katika eneo hilo la ajali. Kulingana na ripoti ya vyombo vya habari vya Iran, helikopta hiyo ilipata ajali karibu eneo la Jolfa, zaidi ya kilomita 600 kutoka Tehran, karibu na mpaka wa Azerbaijan. Nchi kadhaa zikiwemo Urusi na Uturuki zimetoa msaada katika operesheni ya uokoaji, huku ndege isiyo na rubani ya Uturuki pia ikiruka katika anga la Iran kusaidia shughuli za utafutaji. Kiongozi wa juu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amewatolea mwito wa Iran kumwombea rais. Rais aliyeapishwa kama rais mpya wa Iran mnamo Agosti 2021 alishinda uchaguzi wa urais mwezi Juni na chini ya asilimia 62 ya kura kama mgombea mkuu wa vyama vya siasa kali na anayependwa zaidi. Alizaliwa mwaka 1960 huko Mashhad, kaskazini mashariki mwa Iran. Rais akizingatiwa kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu, anadumisha uhusiano wa karibu na Khamenei. Kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo, rais ni kiongozi nambari 2 nchini Iran, akimfuatia Khamenei aliye mkuu wa nchi na pia ndiye mwenye uamuzi wa mwisho katika masuala yote ya kimkakati. Pumzika kwa amani, Rais. Jina langu ni Obedi Emmanuel.